Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam ambalo limefungua jalada maalum kuhusiana na tukio la kupigwa kwa mwandishi wa habari kutoka Radio Wapo Silas Mbise na watu waliokuwa wamevalia sare za jeshi la polisi kikosi cha kutuliza ghasia FFU wakati akitekeleza majukumu yake ya kikazi. Makamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa amewaambia waandishi wa habari kwamba hakuna mtu ambaye yupo juu ya sheria na hivyo watahakikisha aliyefanya makosa anashughulikiwa kama inavyopaswa. Upendo Michael anakuja na maelezo zaidi.
Tukio ambalo limezua mjadala mkali kwenye mtandao ya kijamii kutokana na wengi kuhoji imekuwaje polisi ambao wana kazi ya kulinda usalama wakatenda haya. Lakini wakati maswali yanaendelea, ndipo Kamanda Mambosasa anakutana na wanahabari na kuwaelezea kile kinachoendelea tangu kutokea kwa tukio hilo hapo Agosti 8.
Nimetoa maelekezo lifunguliwe jalada la uchunguzi. Jalada limefunguliwa na tunafuatilia kwa kuwa kwenye mpango kazi wapo askari waliokuwa wamepangwa eneo lile, na klipu ile inaonyesha vizuri ni nani waliokuwa wanafanya vile. Kwa hiyo kuna askari ambao wawili tayari wameshapatikana ambao walikuwa zamu pale ili waelezee kulitokea nini mpaka lile likafanyika lililorushwa, lakini ambalo halijaripotiwa. Kwa hiyo kupitia hili, atakayebainika kuhusika kama hakuwa mhalifu, basi atachukuliwa hatua za kisheria.
Mapema wanahabari wamefika katika ofisi ya mkuu wa wilaya Temeke wakitaka kujua hatima ya tukio hilo lililotokea, ambapo licha ya kwamba mhusika kutokuongea nao.
Amepokea malalamiko yetu na ametupa mapendekezo matatu, kwamba pendekezo la kwanza ametutaka muhusika akafungue jalada la polisi na mwenyewe ameahidi atalifanyia kazi hilo kulisimamia. Lakini pili, ameahidi kulifikisha hili katika jeshi la polisi ili kuona ni kwa namna gani wanaweza kuweka aina askari ambao watazingatia uhusiano mzuri kati ya waandishi pamoja na jeshi la polisi.
Mhusika kwenye tukio hili ni mwandishi wa habari za michezo Mbise, anaelezea juu ya tukio lenyewe.
Baada ya mechi, kawaida waandishi tunaenda kuchukua kufanya mahojiano makocha, wachezaji. Wakati tuko mlangoni tunaingia, ndio kuna askari akatokea akatusukuma. Katika kujibishana naye pale akatuzuia hamna kuingia, tuingia. Tukamwambia tunatakiwa tuingie, akasema muingie. Nilichomwambia ni kuna kauli nilimwambia kwamba tumia taaluma yako. Akaniambia nyamaza, sio, nikamwambia nina uhuru wa kuongea. Baada ya kumwambia kuongea, yule mwingine aliyeanzisha ambaye alikuwa amevaa kiraia ndio akaja akanisukuma, akanipiga. Nimeinama chini, akavuta shati ambaye yale kwa amenikunja, akaondoka na shati pamoja na kitambulisho changu nilikuwa tumevaa tumening'iniza. Baadaye wengine ndio wakatokea wakaanza kunipiga.
Tayari Baraza la Habari Tanzania MCT na Chama cha Waandishi wa Habari za Michezo nchini TASWA kwa pamoja wamelaani tukio hilo na kutaka hatua stahiki zichukuliwe kwa wahusika. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Kupata ufafanuzi wa jeshi la polisi, nilizungumza na msemaji wake Barnabas Mwakalukwa ambaye alikuwa na maagizo ya Inspekta Jenerali Simon Sirro kufanyia kazi tukio hilo.
Jeshi la polisi linasema hivi, kwa kuwa linafanya kazi kwa weledi na utawala wa sheria, tukio lililotokea ni kwamba kuna malalamiko ambayo hata nimeona kwenye TFF kwamba polisi wamempiga Silas Mbise ambaye ni mwandishi wa mchezo. Kwa hiyo kutokana na malalamiko hayo, jeshi la polisi limefungua jalada la uchunguzi, linafanyia kazi pale kwa kamanda wa polisi wa Temeke, na ni maagizo ya Afande Inspector General wa polisi Simon Nyankoro Sirro. Lakini pia ipo taarifa ya kwamba Silas Mbise alifanya fujo, ndio polisi waliamua kumkamata na kumdhibiti. Na hata ukiangalia ile clip inavyoonyesha, inaonyesha ameshadhibitiwa, lakini haionyeshi kule alikofanya fujo. Kwa hiyo pia jeshi la polisi itafanya uchunguzi, kama ushahidi wa kutosheleza upo, mkondo wa sheria unafuata.
Nilivyokusikia vizuri kabisa wakati ukitoa ufafanuzi wa nini maana ya mtu yeyote aliyeko mbele ya polisi kukaa chini, maana yake ni kusarenda, kujiweka kwamba jamani, nimetubu, mnichukue mkanipeleke kwenye vyombo vya sheria.
Ndio. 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 Ndio, ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Mbise alikuwa chini tayari, lakini bado akaendelea kupigwa.
Ndio. Ndio. Kama mtazamaji atanielewa ni kwamba mpaka Mbise amefika pale na ile clip inaonyesha pale, ujue kuna clip nyingine ambayo haijaonyesha kwamba walikuwa wanabishana na askari, ile haiwezi kuonyeshwa.
Ni sawa sawa, kuna mwanzo wa tukio.
Kwa hiyo sasa ule mwanzo wa tukio ndio ulipelekea hali ile mpaka nakuja hana tashati, Ujue kuna vurugu mechi imetokea kutoka kuliko mwanzo. Sasa sisi kinachobishaniwa ni kile baada ya kuonekana pale. Kwa hiyo ndio maana uchunguzi sasa utafanya kuangalia kule mwanzo ilikuweje. Lakini niseme hivi, kitendo chochote ambacho askari polisi akifanya kinyume na utaratibu, zipo sheria zetu, zipo sheria za nchi. Ndio maana sasa majalada mawili yamefunguliwa. Kwa hiyo ile uchunguzi utaanzia pale sasa unapomwona kwenye clip, lakini haitaishia pale, itazama ndani ya uchunguzi.
Kwa maneno yako Mwakalukwa, hujapendezwa hata na wewe pia kwa polisi kumpiga Mbise baada ya kujisalimisha?
Huwa napenda kuambia wananchi kwamba sio kwamba kazi ya polisi ni lele mama kama mnavyofikiri. Maanake matumizi ya nguvu yakipita kiasi, hapo polisi anakuwa anaweza akachukuliwa hatua. Lakini kama ni matumizi ya nguvu yenye uwezeshaji wa ukamatwaji ile yule akafike kwenye sheria, haina shida. Ndio maana unakuta kwamba askari polisi anakuwa na kirungu, askari polisi ana silaha. Inategemea na nguvu kinzani anayopambana na huyo askari.
Hakukuwa na nguvu yoyote ya Mbise na askari.
Ndio maana nakwambia kwa pale huwezi kujua kuliko toka, ndio maana uchunguzi utafanyika.